Bila shaka unafahamu kile ambacho kinaendelea kati ya ISRAEL na Palestina. DJ Sma amekuelezea vizuri zaidi chanzo cha mapigano haya. Sasa kupitia BBC Swahili wametoa taarifa mpya kuhusu Watanzania ambao wanaishi kule ISRAEL, na ni kwamba Watanzania wawili hawajulikani walipo mpaka muda huu. Sasa balozi wa Tanzania nchini ISRAEL Alex Kalua ameieleza BBC kuwa mpaka leo asubuhi ubalozi huo umekuwa na mawasiliano na Watanzania takribani 350 waliopo nchini humo kasoro wanafunzi wawili. Na balozi alisema kwamba tunaendelea kuwafuatilia wanafunzi wawili ambao ni wanafunzi waliokuwa wanafanya mafunzo kwa vitendo kusini mwa nchi hiyo. Tunafanya jitihada za kuwapata kwanza ili kufahamu walipo na hali zao. So nadhani umesikia balozi alivyozungumza hapo, na Tanzania haina mawasiliano na wanafunzi hao wawili wanaokaa eneo la kusini ambalo limeshuhudia mapigano baina ya wanamgambo wa Hamas na jeshi la Israeli. Kikubwa ni kuwaombea waweze kuwa salama na kuombea pia amani, mapigano haya yaishe kati ya ISRAEL na Palestina. Niambie mtazamo wako ni upi, na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.